Kazi ya Mungu. Kitu cha maana ya kwamba watu wa Mungu wanasimama katika imara na kumtumikia Bwana. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Amen. Kwa hivyo sitaenda kwa mingi sana. Mimi nimebahatika sana kufungua mkutano. Bwana asifiwe. And we are here to pray. Mambo mengine hatuna. Kitu cha maana ambacho tumekuja hapa leo hii ni kuomba, si mambo mengine. Amen. Kwa hivyo ukitoka kama haujabarikiwa basi hiyo ni yako, lakini kitu cha maana ni sisi kila mtu atoke kama amebarikiwa. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni jukumu lako wewe ukasimame na kuomba na kuambia Mungu kuanzia leo, Baba, nimebarikiwa. Amen. Kwa hivyo nitaomba tu kuimba wimbo mmoja nikimaliza, alafu nitapeana ujumbe ambayo Bwana ameweka ndani mwangu, alafu tutashukuru sana. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Before tuanze kuabudu Mungu kwa just one song, tutafungua Nahum chapter number 1 verse number 9, alafu tutasoma na tuendelee. Adonai. Adonai. Kama unaweza kuwa unajua, unaweza kuniback. Amen. Adonai. Shema. Yeah. Yeah. Adonai. Nahum chapter number 1, Nahum chapter number 1 verse number 9. Mwenye amepata anaweza kutusomea kwa jina la Yesu. Chapter number 1 verse 9.
It says this: "What are you plotting against the Lord? He will destroy you. No one oppose him more than once."
What version yako inasema, what do you imagine against the Lord? What do you imagine against the Lord? He will make an utter end, affliction shall not rise up the second time. Yako inasema hivyo. Bwana asifiwe. Yako inasema hivyo. What do you imagine against the Lord? He will make an utter end, affliction shall not arise up the second time. Kiswahili inasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Praise the Lord. Kichwa changu nimeweka